Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika kuku wa kukaanga aliyokolea viungo. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji kuku kilo 1. Nimetumia mapaja ya kuku na vipapatio vya kuku. Nimevikata kiasi ili viungo vipate kukolea vizuri. Na utahitaji maganda ya limao kijiko kimoja cha chakula. Pilipili manga ya unga utahitaji kijiko kimoja kidogo. Nitatumia chili flakes ambao kwa jina lingine ni pilipili ambazo zimekaushwa, nitatumia kijiko kimoja kidogo. Majani ya oregano utahitaji kijiko kimoja kidogo. Paprika ya unga utahitaji kijiko kimoja cha chakula. Nitatumia limau moja ama unaweza kutumia ndimu moja. Chumvi kiasi chako. Kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja nitatumia kijiko kimoja cha chakula. Mafuta nitatumia takribani vijiko 4 vya kula, na maziwa ya mala ambayo ni yogurt nitatumia vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Katika bakuli lenye kuku utaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja cha chakula. Fuatilia na maziwa ya mala ambao ni yogurt utaweka vijiko 4 vya kula, maji ya limau ama maji ya ndimu, na kisha utaweka maganda ya limau takribani kijiko kimoja cha kula, chumvi kiasi chako, paprika ya unga utaweka kijiko kimoja cha chakula, majani ya oregano utaweka kijiko kimoja kidogo, pilipili nimetumia za kukausha ama unaweza kutumia pilipili za kawaida. Pilipili manga nitaweka kijiko kimoja kidogo, na mwishowe kabisa utaweka mafuta takribani vijiko 5 vya kula na uchanganye kila kitu vizuri. Utaendelea kuchanganya kuku wako vizuri mpaka viungo vikolee ndani vizuri katika kuku, na kisha utachukua mfuko wako kama huu na utaweka kuku na utaweka katika friji umarinate kwa siku nzima ili kuku akolee viungo vizuri. Baada ya kuku wako kumarinate, tutachoma kuku wetu katika mafuta ama unaweza kumchoma kuku wako katika oven. Utaweka mafuta katika karai na uache mafuta yapate moto kabla ya kuchoma kuku wako. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kuku wako katika mafuta. Utaweka kuku wako polepole na umchome kuku wako kwa moto mdogo mdogo mpaka aive. Hakikisha usiweke kuku mwingi katika karai ili kuku wako aweze kupikika vizuri na kupata rangi nzuri. Nitaweka kuku nusu na nusu mwingine nitachoma katika karai la pili. Utawacha kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo huku ukigeuza mara moja moja ili kuku wako aweze kuiva upande zote. Kuku wako akishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kuku wako yuko tayari na utatoa kuku wako katika karai uweke katika sahani. Na kuku wangu wa kukaanga wa viungo yuko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani kwa salad na chipsi ama kitu chochote upendacho na enjoy kuku wako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.